Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Wiye nikisema wanaume wanakapitia hii Gulf, aki it's much more bad. Sasa kuna huyu jamaa amepatana na dem TikTok. Dem akamfollow alafu akatext jamaa. Jamaa na yeye akareply. Wakaongea kidogo, wakatoka TikTok wakaingia WhatsApp. Dem ako zile like ako na kutu, amekaa huku for years, ako na kutu like amefeel haezi vumilia tena na amekuwa akifollow huyu jamaa TikTok. Like kuna design amempenda. Inafika dem ameanza kutumia jamaa hadi hizi sensitive parts. Mwanaume imagine akafall into it. Kufall into it. Juu pia yeye I think alikuwa tu bado na kutu, hajai kula dem hii Gulf. So what happens? Jamaa akamwambia dem uende kwa hotel. Dem akamwambia mimi sinanga ID, yani sina documents, kwa hivyo siwezi enda, sina ID, siwezi enda wapi, siwezi enda kwa hoteli. Lakini kuna dem beshte yangu anaishi nje, ako na nyumba, naweza ongea na yeye nisikie kama naweza tukubalia tufanye nini, twende huko. Jamaa alikuwa like ni sawa. Dem akatext jamaa akamwambia nimeongea na huyo dem lakini anadai hiyo nyumba ni yake na apeanangi, but juu ya heshima yangu atatukubalia lakini twende na 200. Jamaa kutu imemgonga, haizi mind 200, 200. Akasema ni sawa. So wakapanga na ile siku yenye wataenda. Dem lakini dem alikuwa amemwambia jamaa like uko sure haudate, hujai kuwa na dem huku? Juu dem alikuwa like oh, siwezi taka kulala na mtu mwenye analala na madem wengine huku nini nini nini. Jamaa akaambia dem ukweli, mimi sina dem na sijai kulala wapi Gulf. So dem akamwambia ukikuja utanipea simu yako niangalie before kila kitu ndo nijue, juu watu huku huwezi waamini. Jamaa hakuwa na shida, so maybe hata kama alikuwa na madem hiyo siku alikuwa amedelete na akablock na akadelete ama aka-archive vitu zingine. So what happened, siku imefika, dem anatumia jamaa location. Jamaa wetu ndo huyo teke, ana book Uber, anaenda kwenda, anafika kwa huyo dem. Dem anamwambia huyo dem ametoka, lakini amesema alikuwa anahitaji hiyo 200, nipe nimweke kwa Uber imfikie penye yako job ndo atumie like aji akae ndo amanage kukaa nje, like kazi yake ikiisha mapema amanage kukaa nje atupee time. Si jamaa hana shida, lakini jamaa anaenda kuguza dem. Dem ako zile za like babe, kwanza kunywa juice, tukimaliza kukula ndo sasa we still have time, ama uko na haraka? Jamaa ako like hapana. Jamaa anaenda kukiss dem, dem anamwambia babe, tulia kwanza, kunywa juice kwanza. Alikuwa amemwekea juice. Sasa dem anaambia jamaa, babe, nataka tupike rice, nataka tupike rice kwanza tukule, juu huyu dem alikuwa ameniachia vitu kwa nyumba, lakini naona hakuna nini, hakuna kitunguu. Dem akaambia jamaa, acha niende hapa Bakala nifanye nini, nichukue kitunguu. Si jamaa hana shida, yeye ametulia tu anakunywa kajuice kake. Dem kutoka like after 5 minutes. Aya, sijakwambia vile jamaa alifika. Dem alichukua venye tu walikuwa wameahidiana. Dem alichukua simu ya jamaa, anajifanya anaangalia kama jamaa anafanya nini, ana cheat. Lakini kumbe dem aliingia kwa simu ya jamaa, akaenda kwa WhatsApp akadelete conversation yao yote, akaenda kwa call logs za WhatsApp akadelete zote, akaenda kwa normal call akadelete zote, message zote akadelete, akaenda TikTok kwa ile account penye jamaa walianza kuchat, dem akadelete. Unaona, jamaa yeye anafikiria dem anaangalia like kama ako na mtu, kumbe dem kazi yake alienda kudelete, hata hana haja kujua kama jamaa ana date ama hadate, kumbe ni dem ako hey. Sasa jamaa dem, si umesikia ametoka nje, amesema ameendea kitunguu. After 5 minutes jamaa mwingine anaingia, anapata jamaa anakunywa kajuisi kake, anamuuliza wewe ni nani? Jamaa anasema like naitwa fulani. Anaulizwa unafanya nini kwangu? Anasema nimekuja na demu yangu. Anaulizwa unakuja na demu yako kwangu? Jamaa anamwambia hapana, mimi huku ni kwa beshte ya demu yangu na yeye ndo tumekuja na yeye na yeye alituachia nyumba. Jamaa anamuuliza uko na kichwa mzuri? Okay, what evidence ati ni nyumba ya okay? Akaambiwa hebu ita huyo demu yako.
Jamaa anachukua simu apigie dem, hana namba ya huyo dem. Anaenda kwa WhatsApp, hakuna hata conversation hata yake moja na dem. Jamaa ndo inaanza kumhit hapa ni si pazuri. Jamaa anaenda kwa gallery, anapasi, unajua like anajaribu hadi kutafuta picha ya huyo dem aonyeshe jamaa huyo dem tumekuja na yeye. Jamaa anaenda kwa gallery, si unajua WhatsApp ukidelete conversation ya WhatsApp hadi zile message zote mtu ashai kutumia na WhatsApp zote zinajideletingi zote kwa nini, kwa hadi gallery yako. Jamaa anatafuta, hana trace hata moja ya dem. Anaenda TikTok hana trace hata moja ya Vivian. We sasa jamaa yule jamaa mwingine anaanza kumzamba makofi, wewe ni mwizi, unanibeba ufala, nionyeshe huyo dem mwenye ama umpigie umwambie akuje. Jamaa anatafuta, hakuna. Jamaa sasa ndo anajua hapa yenyewe mimi ndo nimechezwa. Jamaa anaanza kuudwa, hawezi piga nduru juu anaitwa mwizi, anaambiwa na jamaa anaanza kusema vipi, ndo maana vitu zangu zimekuwa zikipotea kwa hii nyumba, nimepata mwizi. Alafu jamaa anachukua simu anapigia beshte yake anamwambia, hey bro, vitu zangu zimekuwa zikipotea, si unakumbuka nimepata mtu tena kwa nyumba yangu na anadai ati sijui alikuja na nani, hebu kuja. Jamaa akaingizia, jamaa akaharasiwa. Na ni ukweli, haezi, unajua anaharasiwa kwa sababu kweli hakuna mtu anaonyesha, hakuna evidence ati alikuja na dem, unaona? Hata yule dem mwenye alikuja na yeye akiambiwa basi ampigie, hata namba hana, like anakaa pia mjinga. Ushaikaa mjinga like huu, unaona mimi nilikuwa nimeketi hapa na mtu lakini huyu mtu sasa simuoni, like unaona? Jamaa wacha aharasiwe, jamaa wacha aundwe, jamaa wacha aone we. Kumbe anafanywa hivi vyote ndo like aingize baridi, afanye nini? Aingize baridi ndo kila kitu yenye ataambiwa afanye. Na ni ukweli atafanya nini? Jamaa akaundwa. Sasa jamaa ikabidi sasa anaambiwa utalipa zile vitu zangu zote zimepotea kwa hii nyumba. Na as a matter of fact atalipa, ama tukupeleke polisi, tumekupata kwa nyumba yangu, we ni mwizi na unadanganya tulikuja na msichana. Ni msichana mgani? Nikikwambia onyesha hata ule msichana ulikuja naye unasema ati sijui. Hizo ni vitu unaweza niambia je ulikuwa na namba yake na sahi hauna? Are you okay? Are you okay? Ati labda like unaona, jamaa akakuwa amewekwa sekta ingine bana, ni kama ni ndoto, ni kama ni doto. Jamaa akaharasiwa. Sasa ikakuwa like kila kitu lazima atalipia, kila kitu yenye imepotea, ama itakuwa ni police case. Jamaa hawezi enda kushtaki huyu jamaa kwa sababu utamshtaki, amekupata kwa nyumba yake. Unaona? Yeye anasema ati yeye haachangi kama amefunga nyumba kwa sababu anajua security iko sawa. Sasa yeye anachanga tu nyumba iko wazi. Jamaa anaweza jitetea aje? Okay, ulikuja na dem. Tena akaenda polisi asema alikuja na dem. Ulikuja na dem kufanya nini? Ni bibi yako na mnaenda kwa nyumba ya mtu kufanya nini? Ni biashara gani? Bana, jamaa ameumia. Jamaa amebidi amegharamia zile vitu zenye zimepotea za ule jamaa. Na dem ako like hamjui hata hamuoni hata namba hana tena, si dem alikuwa asha delete. So si eti hata ni mtu alikuwa wako na feature na mtu ati maybe alikuwa ame clam namba kwa akili. Manze, hii wanaume tulieni tu mwende nyumbani, kwa sababu we kama hujui mtu hii Gulf sasa. Kuna watu husema kumbe siku hizi hata watu hawajiuzi. Siku hizi watu wame upgrade, wanatumia a smart way to get money as they retain their respect. Hey, wanaume bana, ni kubaya, ni.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.